Kwingineko ni kwamba hofu imetanda katika kijiji cha Shilalyo, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya mvulana wa umri wa miaka 25 kumuua babake mzazi. Inadaiwa kuwa mauaji hayo yalichochewa na mzozo kuhusu kifo cha nguruwe. Majirani walisema kuwa nyanyake mshukiwa huyo kwa jina Tepla Osiema aligombana na mjukuu wake baada ya kurejea nyumbani na kupata nguruwe wake amekufa. Ugomvi huo ulivutia babake aliyejaribu kuingilia kati, lakini akakumbana na mauti pale mwanawe alipomvamia na kumkata kichwani. Kwa mujibu wa familia, mshukiwa huyo ambaye alienda mafichoni baada ya kutekeleza ukatili huo amekuwa akizozana na jamaa zake kwa muda mrefu.
Babake aliingia na huyu mtoto anakaa na shosho yake. Babake akasikia makelele huko kwa mama yake, akauliza ni nini mbaya na huko tunasikia kelele, Sami anaongea juu hivi, kuna nini? Nikamwambia mimi hata sijui, nasikia anagombana, anataja maana mbona nguruwe imekufa. Basi akasema wache mimi niende kuangalia ni nini mbaya. Manake alikuwa amelewa kidogo, nikamwambia usiende, manake unamjua huyo mtoto wako. Kutoka kwa nyumba nasikia tu shosho ya mama yake ambaye ni shosho ya mtoto akiuliza, akisema hakika wewe umeua babako. Umeua babako Sami, umeua babako. Basi mimi ikawa nikakuja tukaangalia tukakuta kweli bwanangu amelala chini.
Enda kwa nyumba ya hiyo, alichukua panga, alimkata na hiyo panga huko. Mtoto wangu alikufa, ananiangalia tu hivi. Alimkata hapa singo, alimkata hapa, alimkata hapa.